Guys, karibuni kwa mwendelezo. Kiuno 38, hips 45, paja 30, kiuno hadi chini ni 20, kiuno hadi kwa goti ni 21, urefu ilikuwa 40. Okay, kwanza kabisa naanza kutengeneza line ya hips, alafu nikatengeneza line ya fly, alafu nitatengeneza line zangu za wima namna hiyo. Unachukua hips yako unagawanya mara 4, unaweka alama. Alafu fly yako ni ile ambayo umepata ya hips, unaongeza inchi 2 ndio utapata kwa jumpsuit peke yake, usifanye hivyo kwa suruali. Alafu hapo ni kwa goti, kwanza kiuno hadi kwa goti kwa 21, andika namna hiyo, piga line na magoti. Haya, nikaweka hapa, nitaweka kipimo changu cha hips, alafu nitaongeza inchi 2, moja dati, moja kushonea, alafu nitaichora hiyo line hapo kwa hips na pia kwa line ya fly namna hiyo. Alafu kupata ile pale kwa fly ile extension, yani ile kitu ambayo umepita, unafaa uchukue hips yako, ile hips utakuwa umepata, ugawanye mara 20 utapata, au uchukue hiyo hips ugawanye mara 4 tena upate hiyo extension. Sawa, alafu iunganishe mara hivyo tu vile naonyesha. Kama una hiyo ruler utaweka ile 1 inch, inchi moja, alafu unyooshe curve yako kama hivyo hapo. Nikishachukua hiyo naangalia ni ngapi, alafu nagawanya mara 2 nipate line yangu katikati, ndo niweke nichore line yangu ya trouser ndo ile itoke na shape nzuri. Lazima ufanye hivi. Kwa hivyo yenye nitapata hapo nitachora kwa goti, alafu nitachora chini kwenye hiyo suruali, alafu nitapiga line ya wima. Okay, hiyo ni line ya kiuno, hiyo ni ya hips, hiyo ni ya fly, hiyo ni ya goti, hiyo ni ya urefu wa suruali. Hips unagawanya mara 4 unapata hesabu yake, unaongeza inchi 2 unaweka hapo. Utaweka hiyo line pia kwa kiuno na pia hiyo line iwe kwa crotch, hivyo hivyo. Sawa. Kupata hiyo extension ya hapo, unachukua hiyo hips umepata hapo, unagawanya mara 4 unapata hapo. Yangu ilikuwa ni 3 kwa mtu mnono na kwa 3. Alafu unapata katikati yake, unagawanya mara 2, unaweka hizo vipimo hadi kwa miguu. Sawa. So mzunguko wa goti ilikuwa ni 20, nilisahau kuandika, lakini unaweza weka namba yote ile unayotaka. Mimi kwangu nilitumia 20. Ukitachukua 20 utagawa mara 4 utapata 5. Utaweka 5 kule, 5 kule, 5 kando kando na pia chini ya suruali. Alafu utachora laini zako namna hii. Unaona imeanza kuleta shaping. Hiyo ni palazzo ama bwanga. Alafu nitashuka chini na inchi 1.5. Kama mtu hana tumbo shuka na inchi 1. Kama ako na tumbo shuka na inchi 1.5. Nilikuwa najaribu kuelezea hapo. Alafu sasa tutakata namna hiyo, tutakata namna hiyo. Alafu tutatumia hii kukata ya nyuma, hii ni ya mbele. Basi tukishakata hivi ndio ilikaa inatokeza. Okay, tumechukua kitambara chetu na kisha juu na nafasi kama vile nimeonyesha, huku kando kuna nafasi namna hiyo. Kwa ajili ya kukata ya nyuma. Alafu ile inchi 1.5 ambayo tulikuwa tumeitoa kule utairudisha namna hiyo. Kwanza haya, baadaye utakuja uongeze inchi 2 juu. Huyu mtu ambaye namshonea ni mtu mkubwa kama vile mmeona kwa vipimo, utaweka inchi 2. Kama mtu si mkubwa tafadhali weka inchi 1.5, inatosha. Alafu utengeze line namna hiyo. Nyuma huo kuna makalio, lazima kuinuke juu ndio iweze kushikilia makalio vizuri na trouser inatoka vizuri zaidi. Haya, hapo kwa hiyo extension unakumbuka ile ambayo ulipata kwa ya mbele, yangu nilipata 3, ukuja uongezee hapo 3 yako, alafu ushuke inchi chini na nusu inchi kama hivyo, alafu uchore curve yako. Alafu huku kwa goti uweke inchi 2, inchi 2, Mpaka kule chini inchi 2 zako, hizo zitakuwa za kushonea huko kwenye miguu, inchi 2. Alafu kavi yangu nachora namna hiyo. Unaona vile nimeichukua? Usikuje mpaka ishikane na mbele, Utatoka kama na inchi kama 1.5 hivyo. Yaani angalia tu isishikane, iwe namna hiyo. Ndio itaingiana vizuri. Sawa? Hapa nimepandisha na inchi 2, naeleza tu tena kwa wale hawakuelewa. Alafu hapa nikaweka zile inchi ambazo nilikuwa nimepata kwa mbele hapo. Ndio naweka tu hapa, naongezea nyuma. Itakana iwe kubwa kushinda ya mbele. Alafu nitakata namna hii, kata namna hiyo. Nimeshakata, mnaona ya mbele inaonekana na ya nyuma inaonekana. Sasa kama yako umekata imetoka kitu kama hii, ujue umepata, uko katika njia sahihi. Basi. Sasa nataka kutoa line ya mifuko. Nitakuja hapo ni mark inchi 2 kwa mifuko ya mbele peke yake. Alafu urefu nitaweka inchi 7. Hiyo ni kwa mifuko. Alafu utaweka alama mifuko itakuwa namna hiyo. Unaona vile nakunja? Yes, nitaonyesha jinsi ya kukata mifuko ya mbele, jinsi ya kushona. Utachukua half an inch, kwanza utaenda overlock. Kama mimi situmii lining, nitakwenda ni overlock ya mbele na ya nyuma, alafu nichukue nusu inchi namna hiyo kama vile naonyesha. Ya nyuma pia nikafanya namna ile. Alafu upande wa juu kwa ile bodice yangu nitashikanisha mabega, alafu niweke ufito hapo katika hapo kwa shingo, ufito. Alafu nakumbuka pale inchi 2 nilikwambia usiweke inchi 2, bali weka nusu inchi peke yake za kushonea, inatakana iwe namna hii. Sawa? Inafaa iwe hii. Alafu ukishamalizia ukanyagie hiyo overlap kwa juu ndio ikae namna hiyo. Alafu weka darts zako. Tengeneza mishipi yako. Nilifundisha kutengeneza mishipi kwa hizo video zingine, ni rahisi tu. Okay, sasa utaweka namna hii, utachukua mshipi yako uweke, utoke na inchi 1 kutoka kwa kiuno hapo, inchi 1 uweke, na hiyo nyingine pia uweke, alafu ushepu nguo yako. Hii ni nyuma, nishatengeneza, nishashika. Sawa, mimi sikuweka dati, najaribu kuonyesha, maana hili nilikuwa nataka libaki likubwa likubwa, lisikuwe la kumbana. Lakini kama unataka lako liwe likikubana, tafadhali weka darts. Sawa? Hii ni ya mbele, unaona vile nakaa nishashikanisha kwa namna hiyo basi. Haya, kwa wale ambao wanataka kuweka dati utakunja namna hii. Maana vile nafanya pale kwenye kwa kushonea ndo nitaiweka, nizikunje namna hii alafu uweke.
Haya, suruali yetu hivi ndivyo inaonekana wakati tumeweka mifuko. Video ya mifuko nitaituma kwa sababu naona hii video imekuwa refu na nina changamoto ya nafasi. Sawa.
Haya, nataka sasa niziunganishe nguo yetu tuimalize. Nitachukua upande wa mbele, nishaweka mifuko hapa, ni katikati na katikati pale mbele ya ile blouse yetu, ile top yetu. Nitazishika na pini upande mbele vile vile ninavyofanya, wewe angalia. Sawa? Kama huelewi tafadhali tazama. Huo ndo msemo wangu. Unaona? Alafu nitachukua hivi, niweke alama, alafu nitashona pande hii. Ukitaka vizuri anza katikati ushone huku, katikati ushone kule. Sawa? Kisha maliza nachukua pia ya nyuma. Nafanya hivyo hivyo, nyuma itakuwa na zipu. So nitafungua ile pande ya zipu, alafu nifanye tu vile wengine nilifanya. Pia kule katika blouse nitafungua upande wa zipu. Sasa nitazishikanisha kila mtu kando kando. Basi hivyo. Umeona? Nitachukua hiyo nyuma niweke namna hii, nishone hapo hivyo mpaka hiyo pande ya zipu. Kumbuka sijafungua pale katikati. Niko na video ya kuonyesha jinsi ambavyo tunaweka zipu. Tafadhali uende ukaitazame uone njia rahisi ya kuweka zipu bila kukutatiza.
na utaifurahia. Sawa, nguo yetu tumeishona na hivi ndivyo inakaa. Asanteni. Asanteni.